Ya kwamba hapa Jomvu bado tuko na shida kubwa ya mambo ya ardhi, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba kila mkaaji wa hapa anapimiwa shamba lake, anapatiwa title deed, ndio waangwana hapa wawache kuwa maskwota, waishi kama wenyeji. Tunaelewana watu wa Jomvu? Najua pia bado tuko na deni yenu ya maji. Tulikubaliana hapa Mombasa ni city, na haiwezekani kwamba Mombasa maji inapatikana kwa ndoo ama inatembezwa kwa mitungi. Mimi nawaambia hivi, tulikubaliana tutajenga bwawa kubwa la Mwache hapa Kwale. Tulikubaliana tutajenga bwawa kubwa kule Mzima tu. Hii ya Mwache mwezi ujao tunakuja kuianzisha. Ile ya Mzima tu tayari kandarasi imekamilika, kulikuwa na kisirani kidogo ya rege, lakini sasa tutaianzisha mwaka ujao, tuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha Mombasa kaunti hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hiyo kazi yote tumefanya, kuna kazi kubwa imesalia. Na hiyo kazi kubwa iliyosalia, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba mwaka ujao tuunde serikali ambayo itatusaidia kukamilisha kazi tuliyoianzisha. Watu wa Jomvu na Mombasa, tutaungana pamoja, tutaungana pamoja. Mimi nataka tuelewane wa Mombasa. Wale tunashindana na wao ni watu wasumbufu sana. Wametuambia kila mwaka, kila mwaka nenda rudi, wanatusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Tumepoteza miaka 4 ya awamu hii ya term 2 ya Jubilee kwa mambo ya rege na BBI na kubadilisha katiba, eti viongozi wapate vyeo zaidi, eti viongozi wapate mamlaka zaidi. Mimi nawauliza watu wa Mombasa, changamoto kubwa tulio nayo ni hawa vijana. Ukiona hawa vijana, wengi wao wako na certificate, wengi wao wako na madiploma, wengi wao wako hata na madigrii, lakini donda sugu, changamoto kubwa ni kwamba vijana milioni 4 ya Kenya hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka vijana munisikize kwa makini. Vijana muko? Haya mambo tunaongea hapa ni kuhusu maisha yenu, my friends. Nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Tunasema hivi, kabla hatujaongea mambo ya katiba na vyeo na mamlaka, kwanza tuweke kipaumbele ajira ya vijana hawa wetu, tubadilishe uchumi ya Kenya, ndio hawa vijana wapate ajira. Vijana, mnanisikia? Hapa Mombasa kama vile Kenya mzima, vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma na degree, lakini hawana ajira. Wameingia kwa madawa, wameingia kwa uhalifu, sio makosa yao, lakini kwa sababu hakuna mpango ya vile watapata ajira ndio waweze kujisimamia, wawache kuhangaishwa na mambo haya madogo madogo ya uhalifu na madawa. Tunaelewana? Tunasema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, mwaka ujao tutaunda serikali ambayo itaweka priority number 1, sio kubadilisha katiba viongozi wapate vyeo.
Lakini priority number one, tubadilishe uchumi, hawa watoto wetu vijana wapate ajira ndio wajisimamie. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Jambo la pili, wafanyibiashara wengi hawa wa hapa chini, kina mama mboga, bodaboda, micro, small, medium enterprises, hawa wote hawana mpango maalum ya mahali watafanya biashara. Wanaumizwa na jua na mvua, wanahangaishwa na askari, hawana mahali ya kukopa pesa, wanasumbuliwa na Shylock na wanasumbuliwa na FULIZA na wameingizwa kwa CRB kwa sababu wameshindwa kulipa mikopo yenye riba ya juu. Nyinyi mnanielewa? Tunasema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali na mpango wa mikopo ya serikali ambayo itamsaidia mama mboga apate pesa ya kufanya biashara, imsaidie bodaboda apate pesa ya kufanya biashara, wale wa micro na small enterprises pesa ya kuinua biashara zao, ndio wasisumbuliwe na mashylock na riba ya juu, na wasiwekwe kwa CRB na watu wa FULIZA.